Kangeta Kilimo Tanzania. Leo hii nimekuja kujifunza namna ya kulima matikiti zaidi. Kama tunavyofahamu kwamba matikiti yana mifumo mingi ya ulimaji pia pamoja na umwagiliaji. Kuna namna ya kumwagilia kwa kutumia mifereji, lakini pia kuna namna ya kutumia pipe zile wanaita drip irrigation wazungu, lakini pia kuna namna nyingine ya kutumia ndoo. Ndoo kwamba kama unavyomwagilia migomba pale nyumbani, migomba michache, maembe, lakini pia hata na mipapai ambayo tunapanda nyumbani, hata yale matuta machache ya michicha pale nyumbani. Pia kwa kutumia ndoo unaweza kumwagilia matikiti, na uzuri wa kutumia ndoo it means kwamba matuta yako au matikiti yako yatakuwa katika mashimo. Kwa hiyo production au mazao yanatoka mengi zaidi kwa kutumia ndoo umwagiliaji. Hivyo basi mnakaribishwa katika namna hii ya kutumia ndoo kwa kumwagilia matikiti, kwa sababu matikiti yote yanatoka kwa namna yote ya ukubwa, kwamba hakutakuwa na tikiti dogo au tikiti kubwa, yote yanatoka katika uniform, katika namna moja. Lakini pia tumekuja leo kujifunza zaidi namna ya kupunguzia kuni katika matikiti yetu, kwamba mche mmoja wa tikiti unatakiwa kutoa tikiti mbili na si zaidi, ili yaweze kutoka matikiti makubwa. Sio unaacha mche mmoja unatoa matikiti manne lakini yote yanakuwa madogo. Mche mmoja unatakiwa kutoa matikiti mawili ili matikiti yote yawe katika ukubwa sawa na hata katika kilo yawe katika kilo sawa, ambao katika sokoni unaweza kupata fedha zaidi. Asanteni, karibuni Kangeta Kilimo.